Finally, sense has prevailed.
Mwanzoni mwa mwezi huu wa Desemba, katika vikao vya mwisho vya bunge kabla ya likizo ndefu, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula alitangazia wabunge kwamba Wizara ya Fedha imeafiki kutoa fedha za CDF ila katika awamu.
The Attorney General has advised as follows: that the NGCDF Act of 2015 has itself not been expressly declared unconstitutional despite the observations by the Supreme Court.
Hata hivyo, ni zaidi ya wiki moja sasa tangu tarehe iliyotajwa ya kutolewa kwa mgao wa kwanza wa shilingi bilioni 2 ilhali hakuna fedha zilizowasilishwa katika akaunti za CDF za maeneo bunge mbalimbali nchini.
We are in a serious and a terrible mess. For Kieni, I don't know for other members of parliament if money has hit the account. As of yesterday 11 a.m., there was no money in the account.
Ni hali ambayo imezua tumbo joto miongoni mwa wahusika mbalimbali, baadhi wakiwa wadau katika sekta ya elimu. Inahofiwa kuwa miradi muhimu iliyokuwa ikitegemea fedha hizo za CDF huenda ikacheleweshwa huku zikiwa zimesalia wiki chache tu kabla ya shule kufunguliwa.
Junior secondary is starting up on January 24. I don't think we can be able to put up classes within this time. We do the tender, we open the tender, we award the tender, and first of all, we do the proposal, we forward the proposal, and all the processes of giving a contract to anybody. It can't work.
Sasa wabunge wanaitaka serikali kuwajibikia swala hilo kwa dharura ili kuepuka athari zinazoweza kutokana na kuendelea kucheleweshwa kwa fedha hizo.
But the message I have in my phone is that they have sent the second tranche, but there is not even the first tranche, not even the second tranche. So I wonder, some of these things, we are in a terrible mess.
Jumla ya shilingi bilioni 44.2 zinatarajiwa kutolewa kufikia wiki ya 23 ya kutolewa kwa mgao huo wa shilingi bilioni 2 kila wiki. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.